Na muungano wa upinzani sasa umesema unapania kutaja kiongozi atakayepeperusha bendera ya urais mnamo mwezi Desemba mwaka ujao katika juhudi za kuhakikisha kuwa wamemuondoa mamlakani Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, Gachagua amemshambulia aliyekuwa bosi wake kufuatia madai kuwa upinzani hauna sera wala mipango kwa wananchi ila kuikosoa serikali wakati wote.
Safari ya muungano wa upinzani kuelekea Ikulu sasa huenda ikang'oa nanga rasmi mnamo mwezi Disemba mwaka ujao kufuatia maamuzi na maelewano ya vinara wake wakuu.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo.
Akizungumza huko Marekani kwenye hafla ya kufungua ofisi mpya za chama cha DCP, Gachagua amesema muungano huo umeweka mikakati kabambe kumtimua Rais Ruto madarakani kupitia sera ambazo wanaamini kuwa Wakenya wataridhishwa nazo, ikiwemo kuboresha uchumi ambao wanasema umezorota tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue usukani.
If he is treating Kenyans this way, when he still needs their votes, you can imagine what will happen if he gets a second term. Kama anasema ati watu wapigwe risasi mguu na gari anatafuta kura, na kama hahitaji kura, si atakupiga yeye mwenyewe.
Gachagua amesema upinzani unapania kutaja kiongozi atakayepeperusha bendera ya urais mnamo mwezi Disemba mwaka ujao katika juhudi za kuhakikisha kuwa wamemuondoa mamlakani Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na yule mtu yote anataka kuwa rais, tumesema kila mtu aende atafute kura zake, kila mtu asanye zake, asanye zake. Pale mwisho next year, hapo after Christmas, tuketi tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, tuulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto.
Gachagua amemshambulia aliyekuwa bosi wake kufuatia madai kuwa upinzani hauna sera wala mipango kwa wananchi ila kuikosoa serikali wakati wote. Hata hivyo, amedai kuwa rais hakutoa ahadi nyingi kwenye kampeni za mwaka 2022 ila uongo mtupu na kuwahadaa Wakenya ili kupata uungwaji mkono.
And finally, I have seen you say that you did not overpromise. I want to correct you. You didn't overpromise, you overlied.
Sasa azima ya upinzani unaowashirikisha Gachagua wa chama cha DCP, Martha Karua wa PLP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP-K ni kubuni serikali mpya itakayotokomeza jinamizi la utekaji nyara na ufisadi serikalini.
Iko kibarua, anajua mimi ndio namuelewa kuliko anybody else. Mimi namuelewa sana. Lakini uongo. Ooh. That man lies without blinking.
Asante sana Eric Wainaina.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.